To the government is that they make sure that fund is active.
With the heavy rains expected to arrive soon, the county government of Kiambu has launched extensive projects to construct stormwater drainage systems in the densely populated Githurai and Mwihoko area. The two areas have been experiencing flooding during heavy rains. Kiambu County, through the Ruiru Juja Water and Sewerage Company, has so far excavated and built approximately 10 kilometers of drainage within estates in Kio and Mwiki wards, and a further over 2 kilometers in Gatharini Barracks in Mwihoko to address flooding and sanitation issues. Ruiru Municipal Manager Elijah Dongo said the county drainage works will be followed by road works.
Wakati wa mvua ikiflood, mtaro imekuwa ikijaa, alafu ikijaa ina burst mpaka ndani, so tunachota maji na imekuwa ikitusumbua sana juu kuna watu wadogo pia, na maji ilikuwa inaingia hadi kwa nyumba. Ukicheki hapa mbele, hizi ni duka na ni za biashara, na ukiona fiti ziko vacant sahii.
Watu walikuwa hawapendi kupitia hapa kwa sababu ya barabara ilikuwa mbaya. Sasa tunaona watu wanakuja, magari zinapita, customer atakuwa kwa wingi, itakuwa sawa.
Kukinyesha kulikuwa aje na saizi kutakuwa?
Kukinyesha kulikuwa kubaya sana, maji zinaingia huku ndani kwa manyumba mpaka tunafunga, lakini for that moment ametutengenezea, tumeona tujafunga, mvua hata ikinyesha hatujaona shida yoyote.
And the impact that we have now, there will be no water that will be floating here. There will be no flooding. So this water is being directed to where they can be, maybe in those areas, in the roads, ama in the river, where we can now be able to do the drainage. So the impact is will be now be noticeable. Even the residents are able to say that from the time we started doing this, there is no flooding in the area.
Over 15 schools participate.